Alhamdulillahi alladhi a'lama bil qalami wa 'allama al-insani ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashabihi amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahu azza wa jalla. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Min hadithi Uthman bin Affan. Baada ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, amani na rehema zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo tutajifunza fadhila za kusoma Qur'ani kupitia hadithi iliyopokelewa na Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-makhiru bil Qur'ani ma'a safaratin kiramin barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatatau fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajrani. Kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mwenye kujua kusoma Qur'ani yuko pamoja na malaika watukufu wa cha Mungu, na yule mwenye kusoma Qur'ani hali ya kuwa na sita sita inampa mashaka, basi mtu huyo hupata ujira mara mbili. Hadithi imepokelewa na Muslim. Mafunzo tunayopata katika hadithi hii: heshima kwa msomaji wa Qur'ani anapoisoma. Ndugu zangu Waislamu, mtu anasoma Qur'ani inabidi apewe heshima yake. Sehemu ambayo mtu anasoma Qur'ani inabidi watu mnyamanzeni, mkae kimya, msikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo la pili, mtu mnyonge anaposoma Qur'ani lakini akawa anajitahidi, basi mtu huyo hupata ujira wa aina mbili. Ndugu zangu Waislamu, kunakuta wanafunzi, kuna wengine anakuwa anajua kusoma Qur'ani vizuri, lakini unakuta mwingine ndio anaanza anameingia dini, hajui hata kusoma, lakini akawa anatia jitihada, anasema na mimi natamani nisome Qur'ani, nijue kusoma Qur'ani kama wengine wanavyosoma, lakini akawa anaenda kwa mtu mwingine anamwambia naomba nisomeshe, akawa anasoma, basi mtu huyo anapata ujira wa aina mbili. Lakini mtu yule ambaye anakuwa anasoma, anayekuwa anajua kusoma Qur'ani vizuri huwa anapata ujira mmoja, sio kama yule ambaye hajui kusoma. Funzo la tatu, Muislamu anatakiwa kusoma Qur'ani kutoka kwa mjuzi wa Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, tunakuta unaona wazazi wetu na watoto tunawahimiza kwenda kusoma Qur'ani, sio kwamba tunawahimiza kwenda kusoma Qur'ani ili wafuate wajuzi wa Qur'ani, walimu ili wawafundishe. Maana Qur'ani hakuna mtu ambaye anaweza kujisomesha peke yake bila kufundishwa, na tunajua ni lugha ngeni katika nchi, ni lugha ngeni, lugha ya Kiarabu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuijua bila kufundishwa mtu ambaye alishaisoma. Funzo la nne, mbora wa kusoma Qur'ani ni yule anayefundisha Qur'ani watu wengine, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allamahu, rawahu al-Bukhari. Mbora wa kusoma Qur'ani ni yule anayesoma Qur'ani na kufundisha wengine. Hadithi imepokelewa na Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, mbora kusoma Qur'ani ni yule anayesoma Qur'ani na kufundisha wengine, sio kusoma Qur'ani halafu unaenda unakaa nayo bila kufundisha wengine. Na ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Unakuta wengine wanahifadhi miziki baada ya kuhifadhi Qur'ani, na hiyo miziki ambayo unahifadhi haupati hata thawabu, ila ukisoma Qur'ani unapata, ukisoma tu herufi moja unapata thawabu 10. Kwa nini ndugu zangu Waislamu, naomba mwahimize watoto wenu wakasome Qur'ani, maana mtoto akifundisha Qur'ani inakuwa ni vizuri, anaweza kuombea hata dua, lakini akihifadhi muziki hakuna kitu cha heri ambacho anakuwa anakifanya. Funzo la tano, ni lazima Qur'ani inaposoma watu kukaa kimya kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawapaseni kunyamazeni pale Qur'ani inaposoma ili mpate kurehemewa.
Ndugu zangu Waislamu, pale Qur'ani inaposoma inabidi mkae kimya, sio mtu ako anasoma afu hapo unabaki naongea ongea maneno ambayo hayana maana, unaongea umbea, sio vizuri. Hasa hasa kwa wanafunzi mabinti, mko mnasoma Qur'ani afu mwingine uko pembeni yako anabaki naongea ongea, eti anajidai hajui kusoma. Kama unajua kitu ambacho kimekuita kwa masomo, inabidi usome, inabidi usikilize mwalimu, na kama amekwambia msome inabidi msomeni, sio kama mnaongea ongea, maana mnakuwa mnajua kitu ambacho kimewaleta. Kama unataka kuongea unatoka nje unaongea, afu kimaliza ndio unaingia. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.